بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع ya العفو عن الناس، na tulifikia kauli ya Sheikh حفظه الله قال: وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن هذه الآية التي في Quran يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. هي آية katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyu, ewe nabii, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, hakika sisi tumekutuma uwe shahidi na mbashiri na muonyaji. Qala fi at-taurati, yani bimaana mfano wa maneno kama haya pia yamekuja katika kitabu alichoteremshiwa Musa alayhi salatu wassalam. Akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kadhalika katika Taurat, ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran, ewe nabii, hakika sisi tumekutumiliza wewe shahidan, ay shahidan liummatika almu'minina bitasdiqihim linubuwatika wa bima jaa fi risalatika wa 'ala alkafirina bitakdhibihim. Ewe nabii, hakika sisi tumekutumiliza wewe kuwa ni shahidi, maana shahidi kwa umma wako, wale waliokuamini ushuhudilie kuwa hao wameniamini na kunifuata, na wale waliokufuru washuhudilie kuwa hawa walinikufuru wakanikataa. Wala hii aya haimaanishi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashuhudilia katika vikao vyetu kama wanaofasiri asufia. Masufi wakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ashuhudilia katika vikao vyetu, kisha dalili inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Do, tafsiri hiyo hakuna mwanachuoni yote aliyosema, sababu ametokea karibuni mmoja katika khurafiyin wa Misri, tena zungumza huko yualia, asema anamswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam magharibi, salatul maghrib alipokuwa swalisha anamswalisha Mtume. Una adabu, ungerudi nyuma basi. Tena yosema huko yualia, na pia akahudhuria darasa yangu mwanzo mpaka mwisho. Unjuaje? Asema baada ya darasa kuna mtu ananifuata asema anamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia mimi nitakuja kuswali magharibi pale, alafu nitahudhuria darasa, siondoke paka ishi. Huu ni katika uongo wanaotunga al-khurafiyun. Makusudio yao Ni kuwaghuri wale awamu wadhanie kuwa daraja yao iko juu sana. Na subhanallah, mmoja katika awamu amwambia, wacha kutuambia sisi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam swali nyuma yako maghrib na kuhudhuria darasa yako, ungetuambia unamuona kwa macho tungekuamini. Hivi ungesema unamuona kwa macho ukamkuana naye, sisi pia tungekuamini. Na kweli, Allahu musta'an. Almuhim si maana hii aya. Sija akaja khurafi akakwambia lakini si hii aya sema shahidan yashuhudilia vikao vyetu, si maana yake kabisa. Awashuhudilia waumini waliomwamini na kumfuata, kuwa hawa waliniamini na kunifuata, na wale waliomkufuru kadhalika hawa wamemkufuru na kumkanusha. Wa mubashiran lilmu'minin, walbisharatu hiya al-ikhbaru bil amri sar. Bishara ni kumpatia mtu habari yenye kufurahisha, to bishara. Wabashirie, bimaana wabashirie kukuwapa habari zenye kuwafurahisha. Wanadhiran ay lilkafirin, muonyaji kwa makafiri kutokamana na adhabu kali itakayowapata. Wanidharatu hiya al-ikhbaru bil amri al-mukhif. An-nidhara, maonyo, ni mtu kumpa habari mwenzake kwa jambo lenye kuogopesha. Na ndio maana utaona kukiwa mahali kuna hatari waandikiwa nini? Onyo. Onyo, mbwa kali. Na ukikaribia pale kuna mbwa wakali, na pengine afugi hata mbwa huko ndani, lakini kuna milango mkitembea muone inaandikwa onyo, mbwa kali ama onyo kadha wa kadha, jambo la kutahadhari yani, likay yujtanaba wa yuhdhar, ili mtu ajiepushe na tahadhari. Au yaweza kuwa maana mubashiran lilmuti'ina biljannati wa nadhiran lil'usati binnar, kuwabashiria wale wenye kutii pepo na kuwaonya wale wenye kuasi kuwa kuna adhabu ya moto, waliyadhu billah. Qala wa hirzan lilummiyin, ay hisnan, ni ngome. Lilummiyin hum alarab. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ngome kwa Waarabu, yatahassanuna bihi min ash-shaytan. So mafunzo aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ya wahifadhi wao kutokamana na shaytan. Na Waarabu waliitwa al-ummiyun kwa sababu walikuwa wengi katika wao wakati wa jahiliya hawajui kusoma wala kuandika, hawajui kusoma wala kuandika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitwa an-nabiyul ummi kwa sababu yeye pia alikuwa hajui kusoma wala kuandika, alayhi salatu wassalam. Wa hirzan lil-ummiyin, anta abdi wa rasuli sammaytuka al-mutawakkil, al-mutawakkil ala Allah, wewe ni mja wangu na ni mtume wangu, nimekuita al-mutawakkil, yani mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, liqana'atihi bil yasir min ar-rizqi wa i'timadihi 'ala Allah fi an-nasr والصبر على انتظار الفرج والأخذ بمحاسن الأخلاق واليقين بتمام وعد الله. المتوكل kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kikinai kichache katika riziki cha mtosheleza, na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika nusra, kunusuriwa juu ya maadui zake. Kadhalika Kusubiri na kuongojea faraja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa na akhlaqi njema, na kuwa na yaqini juu ya ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atamnusuru. Laysa bifadhin wa huwa sayyi'ul khuluq aljafi. Alfadh ni mtu mwenye tabia mbaya, msusuavu, mtu fadh. Na Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lau kama ungelikuwa tabia yako ni mbaya na msusuavu na una moyo mgumu, basi masahaba wangelikukimbia, wasingeweza kukaa na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mlaini, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, alikuwa mlaini kwa wao. Laysa bifadhin wala ghalidhin, ay qasi alqalb, walau kunta faddan ghalidha alqalbi, msusuavu wa moyo, aliye na moyo mgumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na sifa hii. Wala sakhabin bil aswaq, ay la yarfa'u sawtahu 'ala an-nas fi al-aswaq li su'i khuluqihi wala yukthiru as-siyaha 'alayhim bal yulinu janibahu lahum wa yarfuqu bihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kunyanyua sauti yake katika masoko kama wanavyofanya watu wenye tabia mbovu, au kupiga ukelele tu. Niwaeleza juzi kuwa ukitaka ukelele nenda sokoni, utajua kama watu wapiga kelele. Na nikawapigia na mfano hapo, kwa kuwa wamezoea sana kupiga zile kelele, wana siku hizi wana zile maiki ndogo zile warekodi, wazungumza pale, dawa ya mende shilingi 10, dawa ya mende shilingi 10, alafu yawekwa pale. Wewe ukipita utasikia kelele wewe mpaka masikio ya kupasuke, dawa ya mende, dawa ya panya, dawa sio ya nini. Mshasikia hizo? Vitunguu kilo moja shilingi kadhaa, yataja pale, kisha yapiga kelele. Sasa ule ndio mfano wa kelele za sokoni, ule ni mfano tu. Lakini katika masoko kuna kelele sana, kelele, kila mmoja ana kelele zake, sababu wataka kuvutia wale wateja. Akiwaona kinyama za kimya, yeye akiwa mtulivu, wale wateja watakuwa wapita pita. Kuna kelele sokoni, kuna kelele sana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si katika sifa yake kupiga ukelele katika masoko. Wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'ati walakin ya'fu wa yasfahu. Katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kulipa baya kwa ubaya, lakini alikuwa akisamehe. Wadhālika ma lam tuntahak hurumatullahi ta'ala. Lakini hii ni ikiwa watu hawajaingilia mipaka ya Allah, ama ikiguswa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingine kabisa, kama tutakavyoona mbele, hakubali jambo hili. Qala walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja, والمراد بها ملة الكفر. فأقام الله بنبيه عوج الكفر حتى ظهر دين الإسلام. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoa ule upotofu na upinde wa ukafiri mpaka watu wakaukubali Uislamu, na Uislamu ukawa wazi kabisa. Waqila hiya millatu Ibrahim, na wengine katika walioeleza hii hadithi wasema almillatu al-auja hapa yakusudia millati Ibrahim, fa innaha qad i'wajjat fi ayyam al-fatra, sababu waliharibu, ilikuwa ni mila imenyooka wakati wa jahilia, wakafanya nini? Wakaipindisha mila ya Ibrahim, kwa ikawa ni mila iliyopindishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akaja kulingania watu katika Uislamu na kunyoosha mambo, sababu wale walikuwa wamezidisha, wamepunguza, wamebadilisha mambo. Bi an yaqulu la ilaha illa Allah, wakawaelekeza katika kusema la ilaha illa Allah, ikawa ni amri ya kuiwacha shirki na kuwaregesha katika tauhid kama alivyofundisha Ibrahim alayhi salatu wassalam. Fayaftahu biha au afwan fayaftaha biha a'yunan umyan. Kwa hii da'wa ya tauhid akawa ni mwenye kufungua macho ambayo yamepofuka kutoiona haki. Fungua macho, wanayo macho lakini hawaioni haki. Wa adhanan summa la tasma'u da'wat alkhair, na kufungua masikio yaliyopiga uziwi sababu hayasikii khairi, akayasikilizisha khairi. Wa quluban ghulfa, wa quluban ghulfan ay ghattatha dhulmatu shirk, nyoyo ambazo zilikuwa zimefunikwa na kiza cha shirk. Fakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sababan fi hidayati an-nas ila al-islam wa ta'rifihim bidini Allah azza wa jalla. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni sababu ya kuwaongoza watu katika Uislamu na kuwajuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa huwa sallallahu alayhi wasallam fi hadha amilun biqawlihi ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika muamala wake huu alikuwa akitendea kazi kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema, idfa' billati hiya ahsanu as-sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Na wakumbusha tu kuwa tulitaja nyuma kuwa akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Quran, kama alivyosema Aisha radhiyallahu anha. Na ukitizama makini utakuta kuwa hizi akhlaq zilizotajwa katika hii hadithi ndio akhlaq ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chake. Kama hii kwa mfano, idfa' billati hiya ahsanu sayyi'a, kinga maovu kwa kutenda yaliyo mema zaidi. Nahnu a'lamu bima yasifun, sisi tunafahamu wayasemayo. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Nasema Mola wangu najikinga kwako na wasiwasi wa mashaitani, na najikinga kwako Mola wangu wasinifikie mashaitani. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatendea kazi hizi aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lile baya alilipe kwa jema. Na katika aya ya sura Fussilat, idfa' billati hiya ahsan, Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya hapo alimwambia wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, mema na maovu hayalingani. Idfa' billati hiya ahsan, pinga uovu kwa lilio jema zaidi. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, hapo yule ambaye baina yako na yeye pana uadui, kaannahu waliyun hamim, atakuwa kama rafiki na jamaa wa kukuonea uchungu. Bimaana yule mtu anayekufanyia uovu ukamfanyia wema, huenda akarudi katika usawa akajuta kwa nini akufanyia wewe uovu wakati wewe wamfanyia wema. Mwisho wa kwisha akarudi katika usawa, akawa kama mtu wako wa karibu anayekuonea uchungu kabisa, na kabla ya hapo alikuwa ni adui yako.
فهذا أدب عظيم ومن مكارم الأخلاق التي أمر الله بها رسوله صلى الله عليه وسلم. Hizi ni katika adabu tukufu, katika tabia njema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ay idha asaa ilayka a'da'uka bilqawli walfi'li fala tuqabilhum bilisaa, wanapokufanyia uovu maadui zako kwa matamshi na vitendo, basi na wewe usikabiliane na wao kwa uovu. Maa annahu yajuzu muaqabatu almusii bimithli isaati, pamoja na kuwa yajuzu kumlipa mwenye kukufanyia uovu kwa uovu kama wake, la bas. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun mithluha, walakin idfa' isaatahum ilayka bil ihsani minka ilayhim, lakini wewe zuia ule uovu wanaokufanyia kwa kuwafanyia wema. Fa inna dhalika fadlun minka ala almusii, hiyo ni fadla wewe wamfanyia yule mkosi. Wa min masalihi dhalika annahu takhiffu al-isaa'atu anka fi al-hal, ukimfanyia wema yule anayekufanyia uovu, pale pale mwanzo ule uovu wake utapungua pale pale. Wa fil mustakbal, na mbeleni pia akitaka kufanyia uovu atakumbuka ule wema uliomfanyia. Wa annahu ad'a li jalbi almusii ila alhaqi, na kumfanyia wema aliyekosea ni zaidi katika kumvutia yule aliyekosea katika haki. Wa aqrabu ila nadamihi wa asafihi, na hii ndiyo zaidi kumfanya ajute na kuwa na majuto kwa yale aliyokufanyia. Warujuuhu bitawbati amma fa'ala, na kurudi nyuma na kutubia kwa yale aliyofanya. Waliyattasif al'afi bisifati alihsan, na yule anayesamehe basi asifike kwa kufanya hivyo, atasifika na sifa ya kufanya wema. Wayaqhar bidhalika aduwahu shaitan, na kwa kufanya hivyo humshinda nguvu adui yake shaitan. Waliyastawjib athawab min Allah, na bila shaka atapata malipo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yake yamewajibika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule mwenye kusamehe akatengeneza yale mambo akasamehe, huyu ajiri yake kwa Allah haijulikani ajiri gani. Wa maqamu al-afwi was-safhi la yazidu sahibahu illa 'izzan wa rif'atan wa sumuwa qadrin fi ad-dunya wal akhirah, na maqamu ya kusamehe haimzidishi yule mwenye kumsamehe mwenzake isipokuwa utukufu, na humnyanyua cheo chake hapa duniani na kesho akhira. Kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ma naqasat sadaqatun min malin, ile sadaka unayoitoa haipunguzi chochote katika mali yako. Pamoja na kuwa ukiangalia kwa macho waona kuwa kweli nilikuwa na 1000 nikatoa 200, imbakia 800, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akuhakikishia kuwa haijapungua kwa ile baraka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataijalia katika mali yako. Na wangapi katika wale wanaotoa, tizama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyobariki katika mali zao, baraka. Wakati mwingine mtu aweza kutoa, Allah subhanahu wa ta'ala ampa, akitoa ampa zaidi, mpaka wakati mwingine mtu aweza kuona nalipwa duniani hapa nini? Si hivyo, ni baraka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aijalia katika ile mali kwa yule anayetoa sadaka. Na wako wengi katika watu ambao waona jambo la kutoa sadaka lampunguzia yeye mali yake, kwa hivyo yuwafinya, hatoi.
Sasa wewe kumbuka kuna malaika wawili huteremka kila asubuhi. Mmoja yasema Allahumma i'ti munfiqan khalafan, na mwingine yasema Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ewe Allah, wa kwanza sema mpe anayetoa badala njema, na mwingine asema ewe Allah mpe yule anayezuia maangamivu katika mali yake. Ukiangalia hivi utakuta kuwa kuna kheri nyingi sana katika mtu kusaidia katika njia za kheri. Kuna kheri nyingi sana na baraka nyingi sana. Kwa hiyo sadaka haipunguzi chochote katika mali. Wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza, na Allah hamzidishii mja wake kwa msamaha anaomsamehe mwenzake isipokuwa utukufu. Kwa sababu mara nyingi watu hudhania kuwa akisamehe yeye basi aonyesha unyonge, kuwa hawezi kumlipa yule mtu kwa ule uovu aliofanya. Lakini ukweli wa mambo katika hili jambo kuwa mwenye kusamehe basi yule ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala humpa izza kwa ule msamaha wake aliyomsamehe mwenzake. Wama tawadha'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, na hata kuwa mnyenyekevu yoyote yule kwa ajili ya Allah, hakuwa mnyenyekevu kwa ajili ya Allah isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua. Kila anavyojishukisha yeye chini ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyozidi kumnyanyua. Na hii si kutoka kwake, ni Allah subhanahu wa ta'ala anilifanya hili jambo. Kila akiwa na tawadhu akawa mnyenyekevu kwa ajili ya Allah, ikhlasan lillah, basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua. Na kila mtu akiwa na kibri akajiona, basi wazidi kudidimizwa chini. Na wewe tizama, wanadamu ndivyo walivyo. Yule mwenye kibri wamchukia, na yule ambaye ni mutawadhi mnyenyekevu wampenda. Binadamu wako hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka wapenda yule ambaye ni mnyenyekevu, wamchukie yule mwenye kiburi. Lakini subhanallah, angalia nafsi ya mwanadamu na sheitani yamwambia kuwa kule kujiona ndio kuwa juu na kule kunyenyekea kama wewe uko chini. Lakini mwisho wa kuisha ukweli ni kuwa yule anayejikuza akafanya kibri, yule mbele za watu si chochote. Hakuna mtu amuona ana maana yoyote mbele yake, hata akawa namna gani. Na ukampata mwingine mnyenyekevu kabisa, tena haswa fadhila zake zikiwa nyingi zaidi, na akawa mnyenyekevu, azidi kuwa mkubwa mbele ya watu, azidi kunyanyuliwa mbele ya watu. Nasema hivi kwa sababu kuna watu wanao sababu za kuwafanya wao kuwa na kibri. Kwa mfano, mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku katika dunia mali nyingi, pengine tuweza kusema huyu kwa ile mali ambayo Allah amempa akajiona kama walivyojiona wengine. Qarun, Allah subhanahu wa ta'ala alipomfungulia katika dunia akajiona na kufanya kibri juu ya watu wake. Sasa kuna wengine hana chochote, yumo yumo tu, la huku kwenye dunia hana wala akhera pia hana tabia, kisha hakuna mwenye kibri kama yeye. Alafu cha kibaya zaidi, iwe yule mtu yajua madhara ya kitendo hicho kisha iwakifanya. Na kusudia kwa mfano umuone talib ilm, ni talib ilm yataala wa yastakbir ala nnas, afanye kibri juu ya watu. Pengine labda wale wanafunzi anaowasomesha awafanyia kiburi. Wako watu wafanye vituko. Wewe mwanafunzi amekuja asubuhi madrasa kwa mfano amechelewa, basi ataangalia hivi, kuna mawe pale nje, waona yale mawe yale 20 yale, tabeba moja moja yapeleke huko ili iweje? Basi mwanafunzi atabebeshwa mawe wewe apeleke huko, kisha siku ya pili mwingine atambua aregeshe huko. Sasa ndio vituko gani? Kwani tuko kwenye mazoezi ya kijeshi hapa? Alhasil, Aonyeshe tu kuamini kwa juu yenu. Na vile anavyotembea basi subhanallah ya akhi. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku ilmu, umehifadhi kitabu cha Allah, umepewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala. Akitembea na koti lake, akifika mahali atakavuliwe koti, liwekwe, aekewe kando, yeye kama bosi. Akishuka kwenye gari afunguliwe milango na nini, Sheikh ashakuja bana. Haya mambo yako kwa ahlul bid'ah, haya mambo utaona kwa ahlul bid'ah, na zaidi utaona kwa makhurafi. Hii ni katika kujiona. Mtu ukamwona wale si ubusiwa mkono, sasa hata ule mkono pia hampi hivi, yoweka chini hivi. Kuna clip ilisambazwa kama wiki mbili tatu zilizopita, nafikiri Indonesia kule, watu wambusu mkono, basi aweka chini hivi ili wale watu kama wamsujudia, wainama chini, kisha yeye anketi kwenye kiti afurahi kabisa, yeye yuko juu, wenzake wainama chini ili wambusu yeye mkono wake chini huko. Na huyo usifikirie mwanachuoni, jahili hilo, jahili kubwa, halina lijualo. Basi tu kwa mrengo ule mtu yoyote basi ghafla yeye usikia al-allama al-fahama, kama kuna mmoja basi huyo ndio katika baqiyatu mimma taraka alu Musa, ndio mwanachuoni tegemezi East Africa nzima. Sisi tuko East Africa na hatumtambui, ategemewa na nani? Bali ulimwengu mzima. Sadala taratibu shekhe. Basi na wewe unaisifiwe kwa kanyua ndevu zote na sharubu kwa mwanachuoni wewe aibu. Taratibuni jamaa, suletelete watu alafu ghafla waje kusifiwa na nini, alafu mtu mwenyewe yuwafurahi vile anavyosifiwa. Wewe nenda kaangalie walikuwa vipi, mfano akina Sheikh Ibn Baz ambao ni watu walikuwa na ilmu kikweli, ama Ibn Uthaymeen ama Al-Albani, ziko zimerekodiwa audio ambazo wasifiwa, waangalie majawabu yao nini wale wanaochuoni wa kikweli wale. Na ndio maana Allah akawanyanyua, nahsibuhum wallahu hasibuhum, kwa sababu ikhlas walikuwa nao na sidq. Na hao wengine ambao walazimisha watu waonyanyue juu, nani anayewajua? Hakuna mtu yote watambua. Waweza kwenda nchi fulani hata kuna mtu akujua, hautambuliki kabisa. Ukitoka tu nje ya mji wako pale, ukaenda mahali sokoni hivyo, kuna kitu, wewe mzee bwana usiletee ujinga wako, ondoka hapa, kumbe uko kwao shekhe. Lakini hata utambuliki. Kwa nini? Kwa sababu watu hawana habari na wewe. Hasa ndio pale mtu ana lazima saitara ala nas. Ili jambo halifanani kabisa na mtu anajinasibisha na da'wa, anajinasibisha na ilmu, akawa tawadharau wenzake, makosa makubwa sana. Wallahu almusta'an. Hii hadithi itaeleza maelezo yake insha Allah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.